Nampenda sana mama yetu, nampenda sana mama yetu. Kuna majahili na makafiri yanamzungumza vibaya, eti kosa lake ni kwa sababu tu anavaa nguo za kujihifadhi na kujitambua kwamba yeye ni mwanamke wa Kiislamu. Kuna midude huko inaumwa kwa sababu tu eti huyu mama anavaa nguo za Kiislamu. Kwao wao, yani wanamuona pale kama anatangaza dini. Umefahamu? Lakini alhamdulillah, yeye amesimama na maneno gani? Ittabi ma uhiya ilaika min rabbika. Kitu gani alichoteremshiwa na Mola wake? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alaihinna min jalabibihinna wa yahfadhna furujahunna dhalika adna an yu'rafna, ndiyo eh? Fala yuudhaina, hawatakerwa. Mijitu mibaya iache huko, lakini mama, shikamana na dini yako. Hiyo nafasi kakupa Mungu, lakini usiiache dini yako. Shikamana na dini yako, na mikafiri iache na ukafiri wao. Hakuna shaka yoyote Mungu ataishinda mikafiri na Mungu atakunusuru mama yetu insha Allah, atakuhifadhi. Kwa hilo tuko pamoja sana na wewe. Shikamana na dini ya Mola wako, inakuamrisha Qur'ani. Ittabi ma uhiya ilaika, katika maisha yako yote ifuate Qur'ani, ndiyo muongozo wako. Usimuangalie mtu, usimsikilize mtu kasema nini, iangalie Qur'ani imesema nini. Min rabbika, huu ndio muongozo unaotoka kwa Mola wako. Maisha yako yatakuwa salama ukishikana na muongozo huu. Tuko pamoja eh? Maneno mazuri kabisa hayo. Aitabii ya Muhammadin alquran alladhi awhahu Allahu ilaika. Qala alqurtubi la tushghil qalbaka, usiushughulishe moyo wako, wa khatiraka, na mawazo yako, bihim, kwa kuyasikiliza hayo majikafiri huko eh? Bal ishtaghil biibadati llahi, mavazi unayovaa mama ni ibada, dumu nayo mpaka ukudiriki umauti aliyokukadiria Allah. Hayo ndiyo mavazi ambayo Muislamu ameelekezwa ayavae, wasikushughulishe makafiri. Dumu na ibada zako mama, Mungu yuko pamoja na wewe. Tunafahamiana eh? Sahi. La ilaha illahu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa maana ya kusikilizwa amri zake. Kwa hapo eh? Hakuna mtu yoyote wa kusikilizwa amri zake na kutekelezwa illahu, isipokuwa amri za Allah subhana, ay la maabuda bihaqin illahu. Wa a'rid anil mushrikina, wapumbavu makafiri wapuzilie mbali huko, wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu wao, wasikushughulishe mama yetu. Tumekwenda pamoja katika hilo, kuna wasiwasi? Tumekwenda pamoja eh? Wa a'ridhu anil mushrikina ay la tahtafil bihim wala taltafit ila araihim, usigeuke kuangalia mawazo yao wanasemaje katika masala ya dini yako, wasikuchezee. Na Mungu yuko pamoja na wewe, na sisi tuko pamoja na wewe, tuko pamoja. Aya imefika mwisho. Walau shaa Allahu, hayo mikafiri hiyo angelitaka Mwenyezi Mungu ma ashraku eh? Wasingelimshirikisha Mwenyezi Mungu. Kama angelitaka kutumia nguvu kila mtu awe Muislamu kwa nguvu zake Mungu, asingelitokea mtu wa kwenda kinyume na amri za Mungu. Lakini Mungu hakutaka Uislamu wa mabavu. Mungu katuambia pepo iko hivi, ukitaka fanya hili na hili na hili, moto uko hivi, ukitaka fanya hili na hili, alafu katuachia we mwenyewe una khiari wapi? Sawa? Tayib, si ndio mwisho wa aya hapo? Wama ja'alnaka alaihim hafidha, eh? Hatukukujaalia wewe kwa makafiri kuwa ni hafidhu wa kuwafatilia Mali zao wamefanya nini, utawalipa nini, si kazi yako. Wama jaalnaka alaihim hafidha, hatukukujaalia wewe kwa wao kuwa ni hafidh wa kuhifadhi amali zao na kuwalipa yale watakayoyafanya. Alafu wama anta alaihim biwakil, na wala wewe hatukukupeleka kama muwakilishi, iwe riziki uwatafutie, sawa eh? Riziki zao ziwe juu yako, mambo yao yako juu yako. Hapana, wewe tumekupeleka ufikishe ujumbe wetu. Suala la riziki, suala la maisha yao tunalisimamia sisi. Asikutie mtu presha kama anakuletea riziki yeye bwana, eh? Riziki anakuletea Allah, na wala usiwe tayari kutekeleza amri ya kumuasi Allah eti kwa sababu nikikosa kutekeleza amri hii hapa nilipo naweza nikasogezwa. Basi bora usogezwe, lakini akikusogeza mtu hapo, maana yake anakusogeza kwenda peponi. Ushafahamu? Allahumma ya Allah, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Nampenda sana mama yetu, nampenda sana mama yetu. Kuna majahili na makafiri yanamzungumza vibaya, eti kosa lake ni kwa sababu tu anavaa nguo za kujihifadhi na kujitambua kwamba yeye ni mwanamke wa Kiislamu. Kuna midude huko inaumwa kwa sababu tu eti huyu mama anavaa nguo za Kiislamu. Kwao wao, yani wanamuona pale kama anatangaza dini. Umefahamu? Lakini alhamdulillah, yeye amesimama na maneno gani? Ittabi ma uhiya ilaika min rabbika. Kitu gani alichoteremshiwa na Mola wake? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alaihinna min jalabibihinna wa yahfadhna furujahunna dhalika adna an yu'rafna, ndiyo eh? Fala yuudhaina, hawatakerwa. Mijitu mibaya iache huko, lakini mama, shikamana na dini yako. Hiyo nafasi kakupa Mungu, lakini usiiache dini yako. Shikamana na dini yako, na mikafiri iache na ukafiri wao. Hakuna shaka yoyote Mungu ataishinda mikafiri na Mungu atakunusuru mama yetu insha Allah, atakuhifadhi. Kwa hilo tuko pamoja sana na wewe. Shikamana na dini ya Mola wako, inakuamrisha Qur'ani. Ittabi ma uhiya ilaika, katika maisha yako yote ifuate Qur'ani, ndiyo muongozo wako. Usimuangalie mtu, usimsikilize mtu kasema nini, iangalie Qur'ani imesema nini. Min rabbika, huu ndio muongozo unaotoka kwa Mola wako. Maisha yako yatakuwa salama ukishikana na muongozo huu. Tuko pamoja eh? Maneno mazuri kabisa hayo. Aitabii ya Muhammadin alquran alladhi awhahu Allahu ilaika. Qala alqurtubi la tushghil qalbaka, usiushughulishe moyo wako, wa khatiraka, na mawazo yako, bihim, kwa kuyasikiliza hayo majikafiri huko eh? Bal ishtaghil biibadati llahi, mavazi unayovaa mama ni ibada, dumu nayo mpaka ukudiriki umauti aliyokukadiria Allah. Hayo ndiyo mavazi ambayo Muislamu ameelekezwa ayavae, wasikushughulishe makafiri. Dumu na ibada zako mama, Mungu yuko pamoja na wewe. Tunafahamiana eh? Sahi. La ilaha illahu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa maana ya kusikilizwa amri zake. Kwa hapo eh? Hakuna mtu yoyote wa kusikilizwa amri zake na kutekelezwa illahu, isipokuwa amri za Allah subhana. Ay la maabuda bihaqin illahu. Wa a'rid anil mushrikina, wapumbavu makafiri wapuzilie mbali huko, wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu wao, wasikushughulishe mama yetu. Tumekwenda pamoja.
Katika hilo kuna wasiwasi? Tumekwenda pamoja eh? Wa a'ridhu anil mushrikina ay la tahtafil bihim wala taltafit ila araihim, usigeuke kuangalia mawazo yao wanasemaje katika masala ya dini yako, wasikuchezee. Na Mungu yuko pamoja na wewe na sisi tuko pamoja na wewe, tuko pamoja. Aya imefika mwisho. Walau shaa Allahu, hayo mikafiri hiyo angelitaka Mwenyezi Mungu ma ashraku eh? Wasingelimshirikisha Mwenyezi Mungu. Kama angelitaka kutumia nguvu kila mtu awe Muislamu kwa nguvu zake Mungu, asingelitokea mtu wa kwenda kinyume na amri za Mungu. Lakini Mungu hakutaka Uislamu wa mabavu. Mungu katuambia pepo iko hivi, ukitaka fanya hili na hili na hili, moto uko hivi, ukitaka fanya hili na hili, alafu katuachia we mwenyewe una khiari wapi? Sawa? Tayib, si ndio mwisho wa aya hapo? Wama ja'alnaka alaihim hafidha, eh? Hatukukujaalia wewe kwa makafiri kuwa ni hafidhu wa kuwafatilia mali zao, wamefanya nini, utawalipa nini, si kazi yako. Wama ja'alnaka alaihim hafidha, hatukukujaalia wewe kwa wao kuwa ni hafidh wa kuhifadhi amali zao na kuwalipa yale watakayoyafanya. Alafu wama anta alaihim biwakil, na wala wewe hatukukupeleka kama muwakilishi, iwe riziki uwatafutie, sawa eh? Riziki zao ziwe juu yako, mambo yao yako juu yako. Hapana, wewe tumekupeleka ufikishe ujumbe wetu. Suala la riziki, suala la maisha yao tunalisimamia sisi. Asikutie mtu presha kama anakuletea riziki yeye bwana eh? Riziki anakuletea Allah, na wala usiwe tayari kutekeleza amri ya kumuasi Allah eti kwa sababu nikikosa kutekeleza amri hii hapa nilipo naweza nikasogezwa. Basi bora usogezwe, lakini akikusogeza mtu hapo, maana yake anakusogeza kwenda peponi. Ushafahamu? Allahumma ya Allah, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.